Mimi Saidi Juma, mzaliwa wa kijiji cha Kandaga. Hali ya barabara hapa kwetu ni mbaya, korongo ndio hili daraja limebomoka. Wananchi ndio tumefanya kazi ya kujenga kwa magogo ili tupate huduma ya kwenda hospitalini kutafuta riziki. Kwa hiyo bodaboda utakuta hapa tunaenda mpaka Masange labda 5,000. Tunaomba Mheshimiwa Rais tuangalie daraja lilivyo katika, lina mwaka wa pili, tunashindwa kusafirisha hata mazao. Kwa hiyo kazi zetu za ujasiriamali zinakwama. Korongo tangia limepasuka, viongozi wanapita hapa hapa, madiwani, wabunge, mpaka TARURA ambayo ndio mmiliki wa barabara wanajua hili swala liko hapa. Na huko mbele bado kuna madaraja zaidi yalibomoka. Na maana mvua ikinyesha hapa tena usafiri utakuwa ni hamna.
Mimi bwana, kero zaidi hapa mimi ninayoona ni kuhusu hii barabara yetu hapa, yaani inatia kero. Viongozi mbalimbali wanapita hapa, wanapita tu wanaangalia, hata tunasubiria msaada ambao watatutolea kuhusu huko mbele serikalini, hamna, kimya.
Mimi naitwa Mgosi Kibwana, ni bodaboda. Kwa kweli barabara kama hii saa nyingine unakuta unatokea na abiria labda Masange kuja Kandaga ni karibu sana, lakini unampiga mtu hata 6,000 kufuatana na ile tabu, yani ile gasi ya barabarani huku. Barabara hili lina mwaka wa pili ni toka lime nani, viongozi wanapita. Mheshimiwa Rais, hebu tunaomba utuangalie na sisi huku.
Kwa majina naitwa Mhandisi Athanaeli Ndibayura Rwamlema, ni kaimu meneja wa TARURA Kondoa wilaya. Kuhusu barabara ya Mnenia Itororo Disa, ni kweli barabara tunaisimamia kama halmashauri ya wilaya ya Kondoa TARURA. Ina urefu wa kilomita 33.5. Ni kweli ina sehemu takribani tatu ambazo kimsingi zimekatika. Kama ofisi tulizibaini na tumeenda kufanya makisio, kwa maana tathmini, kujua uhitaji wa thamani ya hela inayotakiwa kwa ajili ya marekebisho hayo, na kisha tumezielekeza kuna wakandarasi wawili ambaye mmoja ni Linda Technical alafu mwingine ni Barigerege. Kwenye sehemu ya kwanza ambayo imekatika tumemweka mkandarasi Linda na anayefanya marekebisho, alafu zile sehemu mbili mkandarasi Barigerege. Ni muda wowote watafanya hii kazi, kwani kuna barabara nyingi kila huyo mkandarasi anazifanya. Kwa hiyo tunatarajia karibu mwishoni mwa mwezi wa Januari watakuwa wameshaanza kufanya hayo marekebisho. Kimsingi kama TARURA Kondoa DC au halmashauri ya wilaya ya Kondoa tunahudumia barabara nyingi ambazo zenye mtandao wa kilomita 661.12, ambazo pamoja na barabara ya Mnenia kuwa na changamoto na nyingine mbalimbali, kwa mfano Ntundwa Mkunduru Urui, hiyo ina sehemu zime kama tano hizi zimekatika, lakini ambazo kwazo kabisa hazipitiki kabisa ni mbili. Moja iko ni sehemu ya Urui ambapo panahitaji daraja lisilopungua mita 30, na sehemu nyingine ya pili ni Dachenji ambapo panahitajika daraja lisilopungua mita 5. Kwa hiyo si hapo tu, kuna barabara pia ya Kisesa Kikole, kuna sehemu ambayo kabisa maji yanatembea barabarani kama kilomita nzima, ambapo panahitaji ukarabati mkubwa. Hawa wakandarasi Ambao tunaotarajia kuondoa hizo changamoto za katika sehemu tatu za barabara ya Mnenia, Itororo, Disa, mkataba wao ni wa miezi 6. Kwa maana mmoja ameanza mwezi wa 12 tarehe 15, natarajia atamaliza mwezi wa 6 mwanzoni. Kazi kwa mujibu wa mkataba. Maana sio kazi hii tu peke yake anayefanya na nyingine anazofanya. Alafu mwingine ameanza tarehe 7 mwezi wa kwanza, natarajia kumaliza kazi mwezi wa 6 mwishoni. Kwa hiyo hizi kazi ambazo kwa hiyo zimefunga barabara tazipa kipaumbele na kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi ndio aanze nazo kufungua kwanza barabara. Ndio maana nimesema mwishoni mwa mwezi wa kwanza wanatakiwa wameshaanza kufanya kazi, ili katikati ya mwezi wa pili wao wameshakamilisha hizo nani zimefunguka.
Tunaomba tutengenezewe barabara, kwa kweli barabara hii ni mtihani sana. Wewe umeona hali ya hewa ilivyokuwa? Eh? Takiwa tengeneza barabara.
Mimi kwa majina naitwa Bakari Ramadhani, ni mwakilishi ambaye ni mhusika wa Machame. Mabasi yanayokwenda huko vijijini, basi likienda kama njia kuanzia Mnenia, kuanzia Masange mpaka Kisese, barabara ni mbovu kupita kiasi. Kuanzia Mnenia pale mpaka kufika Kisese unaweza ukatembea labda kuanzia saa 6 mpaka labda saa 12. Kwa hiyo basi ikitoka huko ikifika mjini hapa, kama ikienda kesho yake ikirudi, basi inakuja kufika hapa kwenye labda saa 6 mchana au saa 4, lakini ikifika hapo inaingia gereji. Huo muda wa kutengeneza basi linakuja kuondoka ni jioni. Barabara ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu kuliko mfano kwenda huko. Na msimu wa mvua, kwa hiyo muda huu tunataka tusitishe hata huduma ya kwenda huko vijijini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.